يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، bado tuendeleza silsila yetu ya kubainisha miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah tabaraka wa taala, min sifati ibadi arrahman wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Khutab za nyuma tulizungumzia aya ya kwanza na aya ya pili, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Watu hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wema hawa Allah aliyowachagua, katika sifa zao ni kudumu kwenye ibada ya usiku, ni kukithirisha katika qiyamul layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza sifa miongoni mwa sifa ya waja wema waumini wa Allah tabaraka wa Ta'ala. Allah anasema, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam. Na katika sifa za hao waja wema wa Allah tabaraka wa Ta'ala, wale ambao tumesifiwa ya kwamba usiku wanadumu katika qiyam na kurukuu na kusujud, huku wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana asrif anna adhaba jahannam, ya Allah tuepushie na adhab ya moto wa jahannam. Kwa nini wanamuomba Mwenyezi Mungu awaepushie adhab jahannam? Kwa sababu wamefahamu khatari wa adhabu hiyo, wameelewa ya kwamba si pahali ambapo pa mtu kutamani aweko hata lahdha min lahadhat, si pahali ambapo mtu mu'min anatamani angalau dakika moja tu awe katika moto wa jahannam. Kaifa la, iziweje isiwe ndiyo sifa yao? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto huo mkali, aadhani Allah wa iyyakum minhu, Allah anasifu ya kwamba kuni za moto huo, waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Venye kuwasha moto huo Venye kufanya moto ukawa ni mkali zaidi. Annas ni binadamu, ni makufar, walhijara na mawe. Hakuna kitu chenye kuchoma zaidi kuliko jiwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaviweka vitu hivyo ndivyo vitu vyenye kuwasha moto wa Jahannam, iyadhan billah. Kaifa la waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi ta'ami ahli an-nar. Vipi isiwe watu hawa wanamuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na moto wa Jahannam, ilhali chakula chao ni kama Allah alivyokisifu ndani ya Qur'an, inna shajarata az-zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun. Shajarati az-zaqum ndiyo chakula ya ahli an-nar, chakula cha watu wa motoni na vinywaji vya watu wa motoni. Wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum, wanapewa kinywaji cha maji ya moto yaliyotangamana na usaha na uvundo. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, ikawa ni wenye kukatakata matumbo yao. Kaifa la waqad qala subhanahu wa ta'ala fi ahli an-nar wa ashabu ash-shimali ma ashabu ash-shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Hii ndiyo hali ya watu wa motoni, iyadhan billah. Ndo wale wema walivyokuwa wamefahamu aya hizi za Qur'an, wamefahamu ahwali ahli an-nar, wanafahamu moto wa Jahannam, ya kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshil majid. Walipoelewa adhabu ya kufari fi nari Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba makafiri baada ya kuadhibiwa, wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, laiti ningelikuwa ni udongo, laiti ningelikuwa ni mchanga. La hisaba li wala iqab, sina hisab, sina iqab, sina jazaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, walladhina yaqulun rabbana asrif anna adhaba jahannam, na wale wenye kusema wakimuomba Allah tabaraka wa taala, ya Allah tuepushie adhabu ya moto wa Jahannam. Inna adhabaha kana gharama ay mulaziman daima, hakika adhabu ya moto wa Jahannam ni adhabu ambayo ni gharam, yenye kuendelea ya daima. Wallahu almusta'an. Kama qala ash-sha'ir al-A'shi katika diwani yake, in yu'adhib yakun gharama wa in yu'ti jazilan fa innahu la yubali. In yu'adhib, ikiwa Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuadhibu, yakun gharama, ay ni adhabu ya kuendelea. Wa in yu'ti jazilan, na ikiwa atakuwa ni mwenye kulipa jazaa na malipo mema, fa innahu la yubali, Mwenyezi Mungu hajali subhanahu wa ta'ala. Naam, ولهذا قال الحسن البصري رحمه الله في قوله تعالى katika aya hii, inna adhabaha kana gharama, anasema kullu shay'in yusibu ibnu adama wa yazulu anhu falaysa bigharam, kila kitu ambacho chenye kumkumba binadamu na huwa kinakuja kinatoweka wala hakidumu, hicho si gharam. Wala innamal gharam almulazimu ma damat as-samawati wal ard, lakini yenye kugharimu yenye kudumu ni lile jambo ambalo kwamba halikuachi maadama mbingu na ardhi zipo. Ibadallah, hawa ndiyo wema waliotangulia minan nabiyyin wasiddiqina washuhada, ibadur rahman, wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awakinge na moto wa Jahannam laylan wa nahara, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Si sehemu mzuri ya kutamani mtu kushukia, ni sehemu mbaya na ni makamu ambayo ni mbaya zaidi. Ay bi'sal manzili mandhara wa bi'sal maqilu maqama. Uovu ulioje wa sehemu ya kutazama hiyo, na ni uovu ulioje ya sehemu ya mapumziko. Bal je, kuna mapumziko katika moto? Ndio Ibn Abi Hatim kama alivyopokea al-Imam Ahmad fi musnadihi kwa Mtume alayhi salatu wassalam akielezea miongoni mwa baadhi ya sifa za watu wa motoni, Allah atukinge na moto huo. Kutoka kwa Malik ibn al-Harith qal: idha turiha ar-rajulu fi an-nar hawa fiha fa idha intaha ila ba'd abwabiha qila lahu makanuka hatta tatahiffa qala fayusqa ka'san min sumumin au min summi al-asawid wal-aqarib fayumayyizu al-jilda ala hida wash-sha'ru ala hida wal-'asabu ala hida wal-'uruqu ala hida. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, idha turiha ar-rajulu fi an-nar, mtu ambaye au akitumbukizwa mtu kwenye moto wa Jahannam, hawa fiha, atakuwa ni mwenye kuingia na kushuka humo. Fa idha intaha ila baadhi abwabiha, mpaka atakapofika katika baadhi ya milango ya motoni, qila lahu, ataambiwa makanuk, hapo hapo bakia humo humo, hatta tathifa, ay hatta tahlik, mpaka uangamie, mpaka uyayuke, mpaka umalizike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea miongoni mwa ahwal ya watu wa motoni kuadhibiwa. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatirun an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun fadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin fa in yasbiru fannaru mathwan lahum. Allah tabaraka wa taala aelezea miongoni mwa ahwali ahli an-nar watakapokuwa wameadhibiwa, ngozi zao zimemalizika, buddilat juluduhum wa ghuyirat juluduhum, zile ngozi ambazo zilizokuweko na walikuwa nazo zimemalizika, wakapewa juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab, ngozi nyinginezo, mwili mwingine, ili waendelee kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndio wema walivyofahamu haya, kanu yukthirun, wakikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Asema Malik rahimahullah akituelezea hadithi hii ya kwamba akifika mtu ila babin min abwabi jahannam, huambiwa hapo hapo mpaka utakapomalizika kuchomeka uishe urudishiwe tena. Fayusqa ka'san min summi al-asawid, atanyweshwa glasi ya sumu ambayo ni nyeusi. Wal aqarib, na kuna aqarib, wadudu hawa aqrab. Ifike wakati ambapo fayumayyazu aljildu ala hida, ngozi yake inangolewa, inachunwa kama mbuzi, ikaeko kando. Washaru ala hida, nywele zako au nywele zake zitolewe ziweke kando. Walasabu ala hida, misuli au mishipa iweke kando. Waluruqu ala hida, na kadhalika uruq ya mwanadamu iwekwe mbali. Yani kila kitu kinawekwa sehemu yake tofauti tofauti. Wallahu almusta'an. Kwa ajili ya nini yote haya? Min shiddati hari jahannam, min shiddati nari jahannam, min shiddati qa'ri jahannam. Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akielezea adhabu ya Abdullah ya Abu Talib Ambaye ni katika watu watakaopewa adhabu hafifu, atatiwa katika moto wake, atawekewa moto chini ya nyayo zake hadi kwenye macho ya miguu, ubongo wake unatokota, kama alivyoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, je, wewe umemsaidia Aba Talib na chochote? Faqad kana yahmika, ilhali alikuwa anakulinda wewe. Asema naam, laula ana lakana fi darqi al-asfali minan nar, lau ingelikuwa si mimi basi angelikuwa chini chini kabisa ya moto wa Jahannam. Wajadtuhu, nilimkuta humo. Fastashfa'tu rabbi, nikataka shafaa kwa Mola wangu. Faudhi'a fi dhahdhahi ahli an-nar, akaweka dhahdhah ahli an-nari. Wanasema maulama ya dhahdhah ni kiasi ya maji chini ya miguu hadi kwenye jicho la miguu, moto unawekwa hapo. Ikawa fataghli biha dimaghuhu, ubongo wake unatokota. Huyu ndio akhaf min akhafi adhabi nari ahli yawm alqiyama. Je, yule ambaye ni ashad? Je, wale watakaokuwa fi darki alasfali min almunafiqina iyadhan billah. Warawa al-Imam Ahmad aidha, Imam Ahmad alipokea riwaya fi musnadihi kama alivyonukulu riwaya hii Ibn Kathiri wal Imam at-Tabari wa ghairihim, kutoka kwa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عبدا في جهنم لينادي ألف سنة يا حنان يا منان. Hakika mja miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala atakuwa miaka 1000 huku akiita, akipiga ukelele, anamuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hannanu ya Mannan. Ni katika asmaullahi Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atasema akimwambia Jibril, idhhab, nenda kwa mja wangu huyu, faatini biabdi hadha, kaniletee mja huyu. Fayantaliqu Jibril fayajidu ahli an-nari mukibbina yabkun, akifika kwenye moto anawakuta watu wa motoni huku wameinamisha vichwa vao wakilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min shiddati al-adhab. Fayarja ila rabbih fayukhbiruhu, Jibril atarejea kwa Mola wake amwelezee ile hali aliyoikuta kwa wale watu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah amwambia itini bi, niletee huyu mtu. Fa innahu fi makani kadha wa kadha, huyu mtu yuko sehemu fulani, sehemu kadha. Fayaji'u bihi fayuqifuhu ala rabbihi azza wa jalla. Jibril atamleta yule mtu, yule mja ambaye akimuita Mwenyezi Mungu alfa sana, Allah almusta'an. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, ilhali siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama miaka 1000 tunavyohesabu sisi leo. Huyu miaka 1000 ndani ya moto wa Jahannam anaita Mwenyezi Mungu ya Hannanu ya Mannan. Kam aman makatha fiha, ni miaka mingapi yuko ndani ya moto? Ni adhabu ngapi anazipata mtu huyu ndani ya moto wa Jahannam? Ndugu zangu, tukithirishe kumwomba Allah atuepushie na moto wa Jahannam, wala sidharau jambo hili. Ayuha almu'minun, yule mja akisimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamwambia ya abdi kaifa wajadta makanuka wa maqiluka, ewe mja wangu umepata vipi, umehisije sehemu yako uliyoipata katika moto na mapumziko yako? Fayaqulu ya rabbi sharru makanun wa sharru maqil, atasema ya Allah, ni sehemu mbaya ya mapumziko. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah atasema akimwambia Jibril, rudduhu abdi au ruddu abdi, mrudisheni tena mja wangu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fayaqul, atasema yule mja wa Allah, ya Rab, ma kuntu arju in akhrajtani minha an taruddani fiha. Ya Allah, sikutarajia ewe Mola wangu, ikiwa siku nitatolewa pale nitakuwa ni mwenye kurudishwa. Hii ni hal fatra, hii fatra. Fama balu wale ambao wataambiwa makithina fiha abada, mubakini humo humo, hamutaondoka humo. Fama balu wale ambao watakuwa wamefungwa minyororo. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqul Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Thumma madha? Khudhuhu faghulluhu, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Mchukueni huyu na mumfunge minyororo na mumtumbukize kwenye moto wa Jahannam. Thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Ikiwa huyu ameingizwa alfa sana, fama bal huyu ambaye kwamba anaambiwa adumu humo humo, hataondoka ndani yake. Nasallallahu alafiyata wassalama. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, wallahi ma kuntu arju, sikutaraji, lau akhrajtani fiha, lau ungelikuwa umenitoa kwenye moto huo, antaruddani fiha, uwe ni mwenye kunirudisha. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atasema, fayaqulu Allah azza wa jalla, da'u abdi, da'u abdi, mwacheni mja wangu, mwacheni mja wangu. Ndugu zangu katika imani, masahaba na wema waliotangulia, dua yao adhim, akthar duaihim, rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. عباد الله، أيها المؤمنون والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea sifa ya waja hawa wema wanapomwomba Mola wao usiku na mchana awakinge na awaepushe na moto wa Jahannam, ilhali minna, kati yetu sisi leo kuna wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, wakiambiwa watubie, wakiambiwa wamche Mola wao, wakiambiwa rudini nyuma, wakiambiwa acheni mambo haya, wallahi hawajali, bal wanaona vituko kama hivi ni njia katika njia za maisha yao. Leo unaweza ukawakuta hata katika vijana wa kiume wanafanya mambo na kuyaeneza kwenye mitandao, eti comedian na kuigiza. Kijana wa kiume anabadilika mpaka umbile lake ndani ya miji yetu hii. Je, hawafahamu ukuba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowekea wanaume wenye kujifananisha na wanawake? Je, wamesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaangamiza kaumu Lut kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya? Kijana amebadilisha jina lake, ajita Mama Fatma katika mitandao. Kijana wa kiume jina lake ni Abdul Qadir, anajibadilisha jina aitwa Mama Fatma katika mitandao yote. Mavazi yake ya kike, marinda, suruali za ndani, sijui mwendo wake na malipstick. Wallahi unaweza ukamwona ukaambia huyu mwanamke mwanamume hutoamini, eti achekesha, eti comedian. Mwenyezi Mungu amelaani mwanamume anayevaa mavazi ya mwanamke. Mwenyezi Mungu amelaani mwanamke anayevaa mavazi ya mwanamume, na hii ni laana ya Mtume, na laana ya Mtume ni ya Allah.
Mtume akilaani ni Allah ndiye aliyelaani. Lakini watu wamezama katika mambo haya na wengine wanasherekea wakiona vituko kama hivi. Nasallallahu alafia wassalama. Leo katika mitandao kuna maradhi yameingia. Moja katika mitandao wanaita sijui TikTok. Wallahi afsadat banati almuslimat, imeharibu sifa za banati wa Kiislamu. Ingiani, angalieni binti zenu, banati zenu. Skuli zimefungwa, madarisi zimefungwa, lakini angalia mafasidi yalivyojaa. Kwa kuwa eti wengine wanalipwa mipeni, anayepata komenti nyingi anapata pesa nyingi. Wallahi banati wa Kiislamu waliozaliwa na baba na mama Waislamu katika jamii zetu hizi wamekosa haya, wanaeneza sura zao na picha zao na miili yao ulimwengu mzima. Je, hawa kweli hawa wanaogopa moto? Je, hawa kweli hawa wanakumbuka ya kwamba kuna kufa? Je, hawa kweli hawa wazazi wao wako wapi? Ghira ya baba na mama iko wapi? Ikiwa babako yuko hai wafanya haya, mamako yuko hai wewe wafanya hili, akiondoka duniani utamwogopa nani? Naam, ukikosa haya fanya utakalo. Yaishu almar'u masahya bikhairin ويبقى العود ما بقي اللحاء فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء إذا لم تخشى عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء. Kuja hadithi inna mimma baqiya au inna mimma baqiya min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Katika mambo yaliyobakia kwa mitume waliotangulia, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Hii ndiyo hali sasa. Je, hawa wanaogopa moto kweli? Hawa wanakumbuka kwamba kuna kufa? Wanakumbuka ya kwamba kuna adhab, kuna hisab? Ama mtu amejipa amani ya kwamba mimi nitaingia peponi, amejipa amani ya kwamba atapata fursa ya kwamba atubie? La, jambo hili wamelitamani wenye kulitamani. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wapi? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Qala rabbi irji'un, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ya Allah, nirudishe. Kwisha, haihata haihata lima tu'adun, hakuna tena nafasi hiyo. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoe nasaha sana sana kwa ndugu zetu, nasaha sana majumbani. Tusiwaachilie watoto wakaharibikiwa, watoto wakapindukia, wakavuka mipaka ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, ibadur rahmani wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana srif anna adhaba jahannam. Watu hawa walikuwa vipi hawa? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Tumesahau, walikuwa ni mara chache usiku wakilala. Watu hawa walikuwa ni wingi wa kusoma Qur'an. Watu hawa walikuwa wakifanya khairi nyingi sana, lakini pamoja na hayo hawajiamini wao, hawajakujipatia guarantee, dhaman. Wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, wallahi lau watu wote wangeliingia motoni, lau watu wote wangeliingizwa motoni, nisingelikuwa na tamaa hata kama nimebakishwa mimi ya kwamba mimi sitoingia. Na lau watu wote wangeliingizwa peponi, nikabakishwa mimi bado sijui niko wapi, nisingelikuwa na amani na tamaa ya kwamba mimi nitaingia katika pepo, labda nitaingizwa motoni. Hawa ni watu wanatembea duniani, wanatembea ulimwenguni. Mwenyezi Mungu ashasema hawa wamesamehewa. Mbona tumeghafilika ikhwa? Mbona tunaghurika? Twenda wapi sisi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea. Sikizeni maneno haya na maana ya maneno haya. Rabbana srif anna adhaba jahannam, ay najjina ya rabbana min adhabiha, najjina ya rabbana min adhabiha, tuepushe ewe Mola wetu na adhabu ya jahannam.
Wa min asbabihi fi dunya bitaysiri al-a'mali as-saliha, na utukinge na sababu za kuingia katika moto kwa kutufanyia wepesi kufanya mambo ambayo kwamba ni mambo mema. Peponi huwezi kuingia hivi hivi tu, na moto wa jahannam huwezi kuepushwa hivi hivi. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Peponi huwezi kuingia kwa kusaga na kwa kula miraa na mongokaa. Mungu atanisamehe tu, Mungu ni wingi wa kusamehe, huku wasaga tu meno mpaka yankwisha kwa kusaga. Rehma ya Mwenyezi Mungu wasia ndiyo, lakini na adhabu ya Allah ni kali. Tuwe baina alkhawfi warraja, hii ndiyo imani ya mu'min, kuwa baina ya hofu, kuogopa na kutarajia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usilemee sana khaufun ukawa kama makhawarij, wala usilemee sana raja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa katika firaq miongoni mwa firaq za ahli albid'a. Kun baina alkhawfi warraja, kuwa baina ya khauf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya matarajio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ndani ya dua hii kuna ishara lima yanbaghi alayhi almu'min, ishara katika mambo ambayo yanayotakiwa kwa mu'min, min alkhawfi min aladhab ma'a arraja, akiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu pamoja na kutarajia rehma zake. Fayajma'u baina at-targhibi wat-tarhib, akosanye baina ya targhib. Targhibi ni kupenda na kuhimizwa na kuvutiwa katika mambo ya kheri, watarhibi na kuogopa. Kaljanahaini litairi, kama mbawa mbili za ndege. Wa anna al-abda yanbaghi lahu alla yaktarra bi'amalihi, ya kwamba mja anatakiwa asighuruki ghurike kwa amali yako, mahma kana saliha, hata ikawa amali zako ni amali njema. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilat. Aisha radhiyallahu ta'ala anha sema nini? Ambia ya Rasul Allah, haulai zunat, haulai akaluna riba, wa haulai alladhina yashrabuna al-khumr. Je, watu hawa walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilat, ni wale ambao kwamba wenye kunywa pombe, wenye kuasi, wenye kunywa riba? Hasema hapana, haulai ni wale ambao wenye kufunga, wanasali, wanatoa sadaka, lakin yakhafuna alla yutaqabbala minhum, wanaogopa wasikutakabaliwe. Ikiwa hawa wafanya waogopa wasitakabaliwe, je usiyefanya? Nasallallahu salamata wal afia, nasallallahu al-afia wassalama. Kwa hivyo mu'min anatakiwa, wal abdu yanbaghi lahu an la yaghtarra bi'amali, usighurike na amali yako itakavyokuwa. Fahum ma'a kulli hadhihi sifat, hawa ibadu rrahmani pamoja na sifa zote hizi nzuri walizokuwa nazo, yakhafuna min adhabihi, wakiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wayabtahiluna ilayhi ta'ala, wakielekea kwa Mola wao, wakilia, wakimuomba Mwenyezi Mungu yusrifuhum anhum, awaepushe na adhabu ya Jahannam. Ghaira mughtarrina bi'amalihim, na hawakughurika na amali zao. Wa hadha min husni alibadati wa min akmaliha, na jambo hili ni kuonesha alama ya ibada bora na ndiko ukamilifu unapofanya ibada, lakini si kwamba wewe wajiamini mimi ni mwema, hapana. Saa zote uwe baina alkhawfi warraja, baina ya hofu na kutarajia. Ndugu zangu katika imani, mfano mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe aliyesamehewa dhambi zake, lakini alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mara nyingi amuepushe na nini? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kithirisha dua hii, bal ametufundisha kwamba ukikaa katika tashahudi na kabla salam umuombe Mwenyezi Mungu akukinge na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Kwa hivyo tusisahau ndugu zangu katika imani, tukithirisha katika khairi ndiyo, lakini tukithirisha vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atulinde na atukinge na moto wa Jahannam, na atufanyie wepesi katika amali zetu za kheri ziweze kutupelekea sisi kuingia katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Atujaalia min warathati, miongoni mwa warithi wa firdausi al-a'la. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.